Na hili ndilo ambalo huwa tunaagiza na kuelekeza siku zote kama jumuiya ya wanawake. Na mimi kama mwenyekiti wa UWT Taifa nimekuwa nikikemea mara nyingi sana juu ya wabunge au waheshimiwa madiwani wale ambao wanakwenda kinyume na utaratibu ambao tumefikiri kwamba wanawake waliotuchagua ndio tunahitaji kwenda kuwatumikia, sio kwenda kuwapelekea wajumbe wale ambao waliwapigia kura eti ndio mnampelekea kitenge na kanga na shilingi 10,000. Tangia nimeingia kwenye nafasi hii niliwaambia wabunge na madiwani ni marufuku kumsikia mtu anawaita wajumbe wale waliomchagua tu ndo anawatumikia kwa kuwapa kitenge, kanga pamoja na shilingi 10,000. Siku hizi wamepandisha dau, nasikia wanawapa 50,000 mpaka 100,000. Hilo sio lengo la UWT, hilo sio lengo la makusudi ya Chama cha Mapinduzi kutupa nafasi sisi wanawake ili tuweze kuwatumikia wanawake. Nafasi hii mnatakiwa kuwatumikia wanawake kama ambavyo sasa anafanya Msongosi. Nasema tena, ni marufuku makatibu wa UWT wa mikoa na wilaya kuwaitishia waheshimiwa wabunge wajumbe ili waende wakawape 10,000 na kanga na kitenge. Ni marufuku. Ole wako, ole wako we mbunge, ole wako we mtendaji ambaye utafanya hivyo kinyume na utaratibu, hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yako.
Katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, mwaka juzi nilifanikiwa kugawa mbegu za alizeti kwa vikundi vya wanawake na vijana wa mkoa wa Ruvuma ili kufanya kilimo cha uzalishaji wa mafuta. Kutokana na uzalishaji mzuri wa zao la alizeti, tulijiuliza kwa nini tusianzishe viwanda vya mafuta ili kuongeza mnyororo wa thamani. Hii ni kutokana na ukweli kwamba kukosekana kwa viwanda kumeondoa uthamani wa bidhaa za wakulima wetu na kuleta madalali, walanguzi na matapeli wasiomjali mkulima anayetoka jasho shambani, pamoja na kwamba Ruvuma inang'ara katika uzalishaji wa mahindi nchini Tanzania. Asilimia kubwa ya wakulima ambao ndivyo wazalishaji maisha yao hayako vizuri. Ili kunusuru mkulima wa alizeti, tuliona ni vema na haki kuongeza mnyororo wa thamani kwa zao hilo. Nilitafuta pesa kwa wadau mbalimbali wa maendeleo na kufanikiwa kupata kiasi cha shilingi milioni 400 ambazo zimetumika kununua mashine 20 za kujenga viwanda 20 kwa ajili ya mashine hizo ambazo leo hii Mheshimiwa mgeni rasmi utazigawa kwa wanawake na vijana walioko mbele yako.